Ile asubuhi saa 1 nilipigiwa simu na mtu wangu wa nyumba kumi ambaye ni Rogers Kebaso, akanielezea kana kwamba kuna mtu amejinyonga kijiji ya Nyabite. Kwa kweli nimekimbia mpaka hapo, kafika nikapata kana kwamba huyu mtu kwa kweli amejinyonga. Na huyu kijana mwenye amejinyonga ni kijana mdogo wa miaka 21, akiwa kwa majina ni Peter Kamanda, na ni kijana mwenye anafanya kazi yake hapa Nyabite ya kubeba mzigo ama ya kwenda kazi ya mjengo. Kwa kweli siwezi nikasema ni shuku kifo cha mwenda zake, kwa vile nilikuja nilipata kana kwamba hata hiyo kamba mahali ilikuwa imefungwa isafunguliwa na nyanyake. So hatukuwa na ukweli kana kwamba alikuwa amehangi ama alikuwa ako hapo chini. Nikaita OCS Nyamira, mwili ya huyo kijana izabebwa imeenda kwa mortuary.
Hakuonekana ni kama mtu amefanya nini, amejiua peke yake. Unajua mtoto ni mtu mwenye amejiua anaonekana, na mwenye ameua ameuliwa anaonekana. Sasa inaonekana ni kama walimuua wakamchukua tu wakamleta tu mpaka hapa, wakakuja wakafanya nini, wakaweka tu hiyo kamba ili wachukue tu kama amejiua. Chenye tunataka kitu cha kwanza, huyo vigilante mwenye anaitwa Kebaso, kwa sababu ni yeye nilisikia watu wakiongea, ndiye anajua yani inatakikana afuatiliwe na huyo mwenye nini hiyo token wafuatiliwe, waseme huyo mtoto ni saa ngapi walimwachilia, sababu wenyewe hawajui saa ya kuachiliwa huyu mtoto, na walipomwachilia alienda wapi? Kwa vile tumempata sisi kama wenyewe amekufa. Ndio tunataka mtusaidie, serikali itusaidie, tujue, tupate tu ukweli wetu.
Sisi tuliamka asubuhi tukasikia nduru inapigwa hapa, tukakimbia tukakuja, tukakuta mjukuu wangu ameenda ameaga, na kamba ilikuwa inawekwa hivi, ilikuwa inasindiria, ilikuwa tu legalega, na huku ilikuwa ni karibu sana, at least alikuwa anawekwa hapo. Kama wanasema alijinyonga, hiyo tunaona sio kweli. Na jana nilisikia wakati walikuwa wanacheza token hapo pande ule, ndio tukasikia ati wanakataa kupatia hiyo pesa yake alipata kwa hiyo token, wakaanza kuvurugana. Wakati walianza kuvurugana, vigilante ikaingia. Hao vigilante wakawagawanya hao, wakachukua waenda kuongea vile walienda pahali walienda mpaka saa hii asubuhi ndio tukakuta mtoto anakufa hapa.
Kuangalia situation yake, si mtu alijiua yeye mwenyewe, ni vile tu aliua akaletwa akawekwa hapo karibu na nyumba fulani kwa hapa juu next na kwao. So sasa tuko na huzuni, sitaongea mengi.